Wao. Kwa hiyo pia watatumia fursa hii kwa ajili ya kuimba.
Nitwae hivi nilivyo yako nawe ulivyoniita Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe unaja nawe Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali si sazi Bwana Yesu naja, naja.
Mwenyezi Mungu mtakatifu, Bwana wa rehema, asante umetupa fursa hii kuuzunguka mwili huu wa mwanangu mpendwa, tukiwa kama familia iliyotuzunguka, mashangazi zake, ndugu, marafiki na jamaa. Mungu, sisi tulimpenda sana Gardner, lakini Mwenyezi Mungu umempenda wewe zaidi. Hakuna kukata rufaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huulizwi, unapotaka wewe ndipo linapotokea. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa hii, umetupa hali ya anga nzuri ya kuweza kuuaga mwili huu. Tizama umati huu, Mwenyezi Mungu umekuja kuungana na sisi. Tumewiwa, hatuna cha kusema. Tunatoa shukrani za dhati kwa media, kwa tasnia ya Clouds pamoja na wengine waliofanikisha jambo hili ili sote tuwe pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki wote walioshirikiana na sisi, hata ambao hawakushirikiana na sisi, wape kuona utukufu wako, wape kuona umati huu umekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu, hakika lazima kuna taasisi mbalimbali. Alikuwa anakuja nyumbani Tanga akishirikiana na hoteli mbalimbali kubwa kubwa, ikiwepo ile ya Tanga.
Kuwa akiongoza taasisi ambayo ameifanyia kazi kwa miaka, amekuwa akifanya kazi kwa miaka mingi sana, na baadaye ikabadilika kutoka kuwa eneo la kazi ama kituo cha kazi na kuwa familia yake ya pili. Kwa hiyo tunashukuru sana management, lakini pia naomba wanafamilia sasa wote wa Clouds tuweze kusogea, tuungane na management kwa ajili ya kuzitoa heshima za mwisho kwa mwanafamilia mwenzetu ambaye kwa hakika tumeishi naye vizuri sana kwa miaka mingi. Na katika sehemu ya wanafamilia tunaye pia George Bantu ambaye yeye huyu ni mwanafamilia ambaye pia ana hadithi ya kipekee kwa sababu amefanya naye kipindi kimoja. Kwa wale wasikilizaji na wapenzi wa kipindi cha Jahazi cha Clouds FM, Wanajua kwamba ukizungumzia jahazi unamzungumzia George Bantu, naye alikuwa sehemu ya team members ambaye alikuwa akifanya kazi pia na Gardner kwa ukaribu sana, akiwa pia rafiki yake hata nje ya mazingira ya kazi.
Basi tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Kapteni, tutaonana tena.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.